Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amsayna ala fitrati lislam wa ala kalimati likhlas wa ana dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala milati abina Ibrahim hanifan muslimani wa ma kana minal mushrikin. Wa ba'd. Tukaribieni sote katika darasa letu linaloongozwa na mimi mwanafunzi wenu, kijakazi wenu, mtumwa wenu Al Habib Yahya At-Tanzani, nikitokea Dar es Salaam, Tanzania. Leo nilipenda nizungumze juu ya laana, lakini laana hizi zile ambazo zitatokana na masala ya jadi, lakini pia nitaizungumza jadi yenyewe, mila na desturi, na pale tulipokosea na pale ambapo ilibidi turekebishe. Kadhalika nitaorodhesha njia gani hupite na wapi usipite, insha Allah biizni al-Maula subhanahu wa ta'ala. Wazazi wetu wamefanya kazi kubwa sana kutulea sisi kama watoto wao. Kadhalika bibi zetu, babu zetu wamefanya kazi kubwa kuwalea wazazi wetu, ikafikia muhala wao nao wakaweza kutuzaa sisi. Hii ni kazi kubwa, hatuna cha kuwalipa wala hakuna sauti yoyote ambayo tunaweza tukazungumza ikawa imefidia ule wema wao. Hakuna mapenzi wala malipo mazuri kama kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awalipe, kama wapo hai awape umri mrefu, awaondoshee matatizo yao, na kama wametangulia mbele za haki basi Mwenyezi Mungu awarehemu, awalaze mahali pema peponi. Amina, inshallah. Lakini pamoja na hayo, wanadamu wana sifa ifuatayo. Mwanadamu ana sifa ya kujaribu jaribu. Anajaribu jaribu, atakapoona at least pana ladha ya sukari huwa anashikilia hapo hapo. Sasa pasi na kuzingatia mahala hapo ni panafaa, hapafai, ni hasara kwake au ni faida. Hasa sisi watu wenye ngozi nyeusi na watu wa Afrika, tunapoona sehemu pana sukari huwa hatuangalia hata vizazi vya mbele. Yani sisi tunafanya ili mradi kufaidika kwa wakati ule, lakini inawezekana tukawa tunapata sukari, lakini baadaye sukari hiyo ikiisha itakuwa chumvi kwa wale ambao tutakuja kuwaacha. Sasa pana watu leo wanasumbuliwa na vigonjwa, wanabakia kumaliza madawa, wanakuja kwa kina Al-Habibi wanapewa madawa na hawaponi. Lakini tutakuangalia makosa vigonjwa hivyo wanavyoumwa, wasababishwa wao kuumwa vigonjwa hivyo ni wazazi wao, mama zao, baba zao, bibi zao, shangazi zao, hata kama wako hai ama wamefariki, lakini wao ni sababu kubwa ya hawa watoto kuumwa haya maradhi ama kupitia misukosuko ya maisha. Kwa sababu utakapoacha mila na desturi kwa makusudi au kwa kuto kuzijua au kwa kuto kuambiwa au kwa kuto kufuatilia au kwa kushika maisha ya usasa ya kanisani na msikitini, ukaacha mila na desturi, ukashindwa kuzijua njia ambazo zimewekwa nzuri, njia ambazo zimewekwa na wasomi na watafiti, namna kwenda kuziendea hizo jadi, basi elewa lazima utapata matatizo. Maana wengi wanamshtakia Mwenyezi Mungu, sisi tunaswali, tunasali, sisi wafanya ibada, mbona maisha yatengamai, fulani kapata mnywa pombe, mlevi, mshenzi. Mwenyezi Mungu akumwahidi yoyote kuishi maisha mazuri ya moja kwa moja eti kwa kuwa yeye ni mwema. Mwenyezi Mungu hapa duniani hata uwe muovu kukupa atakupa, uwe mshenzi atakupa. Tena inawezekana wewe ukawa mshenzi ukapata zaidi kupita huyo ambaye ni mwema usiku na mchana. Lakini Mwenyezi Mungu huko akhera kawaahidi kuwapa wale wacha Mungu tu, lakini dunia anawapa watu wote. Lakini pamoja na kupata kwa dunia, riziki zimeachiwa, riziki zina njia zake. Sasa pana ambao leo tukizungumzia habari za pesa, wao hawana shida na pesa, na hata kama kweli sio kwamba wanazo kwenye akaunti, hawana, lakini hawana shida na pesa kwa sababu wanalilia na uhai wao. Pana watu kuna vilazi, vigonjwa vinawasumbua, wamemaliza madawa, wamemaliza madaktari, wamemaliza Sheikh na maimamu, lakini bado vile vigonjwa vinawaandama. Pana watu, pana mitihani, wana makesi yanaunguruma huko mahakamani, hayajawahi kupata ufumbuzi mpaka leo. Lakini hawana njaa ya magari, wana magari ya kutembelea, hata ukitaka leo wanakupatia. Wana kila kitu. Wao wanaangalia afya yao na uzima wao. Hasa nimeziorozesha baadhi ya dalili, pana zaidi ya dalili 50, lakini nimeziorodhesha kama 6 7, nitazitaja. Kwa hiyo wale ambao mnaandika mshike vya kuandikia. Nitazitaja. Ukiona hizi dalili au miongoni mwa madhara na yale matokeo ambayo humpata mtu ambaye ameiacha jadi, aidha kwa kutokujua ama kwa kusahau ama kwa kupuuza ama kwa ujinga na kadhalika. Namba moja, utaona mtu au watu ambao wanaandamwa na laana ya jadi, laana ya jadi inawaandama andama, laana ya jadi. Utaona watu hawa saa nyingine wanapenda kujitoa uhai ama kujidhuru miili yao, wanahii sana tabia. Ndio tumeona juzi, niliangalia kwa YouTube, kuna mtu amenirushia hii clip link. Mtu mmoja katoka tu kwenye maji, kwenye boti, kwa kutoka Pemba kuelekea Unguja. Kajitupa tu kwenye maji. Wale watu unakuta si vichaa na akili nzuri, lakini unakuta baadaye jadi zinawasumbua. Sasa laana ya jadi ikikusumbua, jadi inavuruga akili kupita kichaa. Unaweza kuwa wewe ni mtu mzima, unavaa vizuri, chooni naenda mwenyewe, una watoto, lakini namna kichwa chako kinavyoenda wewe ni zaidi ya kichaa. Chizi yule ana ufadhali. Unaweza yule chizi ambaye anaonewa huruma ukatamani afadhali ya chizi ambaye anajulikana yeye ni chizi kuliko mimi naonekana na akili nzuri, lakini akili yangu inavyokwenda kwenda wala anajua Mungu. Kwa hiyo kujitoa uhai, lakini pia kuchizika, kujidhuru. Unajidhuru kutokana na akili yako inavurugika. Wewe unatumia pesa, una kila kitu, lakini pana kitu kidogo tu kinakusumbua. Jadi ndivyo ilivyo. Lakini pia dalili nyingine wanasema ufukara uliokubuhu. Pana ule ufukaha ambao subhanallah, ufukara ambao umepitiliza viwango, yaani ufukara ambao unakosa mazima. Tunasema hiyo nayo ni dalili ya mtu kutafunwa na laana ya jadi. Wewe ushatembea mikoa yote kwa ajili ya kutafuta, umebadilisha kazi, umeuza mahindi, umeuza maboga, umeuza mboga, umelima kwenye kilimo, kwenye ufugaji, umeenda kwenye kuajiriwa, umeajiriwa kwenye kufanya kazi, kwenye biashara kujiajiri, umefanya uvuvi, umeenda. Hasa unaona kilichobakia ni kwenda kufanya kazi mochwari sasa ya kuosha maiti, labda utafanikiwa. So ule umaskini uliokubuhu, sisi ni masikini wallah, lakini pana ule umaskini uliokubuhu, jamani, umekubuhu kabisa kabisa. Tunaweza tukakosa pesa ya kula chakula mchana, lakini usiku tukabahatisha, ndio umaskini wetu ulivyo. Lakini unakuta wewe unakosa ile mazima ile, unakosa ile leo umekosa, kesho umekosa, kesho umekosa. Hii umaskini uliokubuhu. Na ukiangalia uone kama umerogwa na umeshika siratul mustaqima, basi fahamu inawezekana ikawa ni jadi inakutafuna, hata kama ni mcha Mungu, hata kama ni hafidhul Quran, lakini inawezekana jadi ikawa inakutafuna. Lakini kadhalika matatizo ya ubongo, ukawa una matatizo ya ubongo ambayo hayaelezeki. Unaweza ukakaa ukaona doa kwenye mlango, doa, lakini ukaanza kujadili ile doa imekuwaje, kila mtu analiona ile doa, kila mtu analiona, lakini ile doa imekuwaje? Au umeona kishimo kidogo kwenye ukuta kikawa kinakuchanganya, kile kishimo nacho kinaishi kina. Hizi ni matatizo za jadi. Unajua kuna vitu vibaya, wadudu wabaya wanatembea. Unajua mwanadamu siwezi nikamtenganisha na kama kichwa cha kondoo. Mwanadamu anafanana sana na kichwa cha kondoo. Kichwa cha kondoo kina kama ufalme, kina kama wadudu. Sasa mwanadamu hii kitu nayo yuko nayo. Hii kitu yuko nayo mwanadamu, hii kitu yuko nayo. Sasa inapokuwa jadi haijakaa sawa, wewe uchizi unakuita. Sasa matatizo ya ubongo kama haya yanakuwa yanakuchanganya. Lakini pia dalili nyingine kwamba wewe una laana ya jadi inakusumbua, lakini pia vile vile kusambaratika kwa familia. Umezaa watoto, Allah amekujalieni mali ama amekujalieni kipato, lakini mnachogombania hata hakieleweki. Yaani magomvi kwenye nyumba hayaishi, mnachogombania hakieleweki.
Watu hamshikani, mkishikana siku mbili, kesho kutwa watu kila mtu kivyake, mara mnapelekana polisi, mara mnasambaratika. Yaani familia kusambaratika, hii nao ni mtu ambaye anasumbuliwa na mambo ya laana. Yaani familia yake inasambaratika. Au utakuja kupata mganga wa kukutibia mpaka tumalize hiyo jadi, malizike kabisa, uyue iishe, hapo mtapata kupatana. Pana watu wana kitu kidogo tu, wana mali ndogo, lakini wameshikana. Wana nyumba yenye vyumba vitatu, wanabanana hapo hapo, wameshikana. Sembuse na wewe Allah amekufungulia kwa kiasi chake, lakini mnagombana. Na pana mwingine pia vile vile, wao ni maskini fukara kupita Alhabibi, lakini wanagombana gombana, wanachogombania hataki eleweki. Hawagombani mali, lakini wanagombana. Lakini pia pana watu wakiwaangalia pembeni wana mali zao, lakini hawagombani. Wanacho cha kugombania, lakini hawagombani. Kwa haya mambo inabidi tukiyatafakari. Lakini dalili nyingine ambayo inaashiria mtu kushikwa na masala ya jadi, lakini kukamatwa na hizi laana pia, anasema subhanallah, anasema pia vile vile hata matatizo ya uzazi, utakapokuwa na haya matatizo ya uzazi, ukiwa na haya matatizo ya uzazi so yasiyokwisha, haupati mtoa uzalishi na hakuna sababu za kidaktari, na ukiangalia hujalogwa, na hata kama umelogwa lakini haupati dawa. Jamani, sawa nimelogwa nipate yenye dawa, haupati dawa. Kizaa watoto wanakufa kufa ovyo, yani vifo vya ajabu ajabu ambavyo havieleweki eleweki. Yaani kwenye familia yenu mnakufa vifo vya ovyo ovyo, yani huyu kajitundika juu kajinyonga, yule juu gari lilikuwa linaenda kajitupia nje, huyu sijui alikuwa anapika kaingia kwenye mafuta. Vifo vya ovyo ovyo, nyinyi mnatafuna na laana ya jadi. Lakini pia kupuuzwa na watu watukufu. Ukiwapata masharifu, masharifati, ukawapelekea hoja zako au ukawapelekea madai yako wakakupuuza, basi jitafakari, jitafakari na masala kwamba utakuwa na masala ya jadi yanakusumbua, kupuuzwa na watu watukufu au kupotezewa, au ukawa wewe una tabia ya kuwapuuza watu watukufu. Pia watu wanawaheshimu katika mtaa, katika jamii, ni watu wakubwa watukufu, masharifu, masharifati, wewe ukawa unawapuuza, unawadharau, laana inakutafuna. Ndio maana unawapuuza watu watukufu, unadhania wanafanana na wewe, kumbe ni kitu ambacho hakiwezekaniki kabisa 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 kabisa. Lakini hayo ni mambo ambayo ni dalili ambazo zenye kudalilisha ama zenye kutujulisha kwamba wewe huenda ukisumbuliwa na masala ya kijadi. Hasa dawa yake nini? Yote haya dawa yake haya ni kitu kinaitwa tambiko. Sasa hapa kwenye tambiko pana tambiko la kumaliza na pana tambiko la kutibu. Tambiko la kutibu mara nyingi njia zake, kama nyinyi jadi inawasumbua inataka mlisi uchawi, tambiko la kutibu mmoja awe mchawi au watatu, chama liendelee la ukoo. Lakini tambiko la kumaliza, mnamaliza hii jadi, mnaipiga kipigo cha maana, mnaisambaratisha, muitaki, mnabakia sawa. Hasa usema tambiko, wengine huchinja matambiko yako kutokana na taaluma ya watu hawa ambao wanafanya hilo tambiko. Lakini ninachoweza kusema nini maana ya tambiko? Tambiko maana yake ni kujisafisha, kutamba ama kuchamba. Kuchamba, tambiko maana yake ni kujisafisha, kujiosha, kujisafisha, kujiosha na uchafu uliopo ama na kadhia iliyopo. Kwa hiyo kufanya tambiko kadhalika ni kutamba, kujisafisha, kujisalimisha, kujiosha kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Lakini pia hizo ni miongoni mwa dalili ambazo tayari laana ya jadi ishakupata. Lakini pia zipo hata baadhi ya dalili nyingine, kuona mjusi wa kijani, kuona nyoka ya kijani. Hizi dalili pia zinakuashiria kwamba ana mambo ya kijadi kidogo hayajakaa sawa, aidha mnazungukana nyinyi kwa nyinyi katika masala mazima ya ukoo na masala mazima ya kifamilia.
Hakika haya mambo ya kifamilia na mambo ya ukoo ni mambo ambayo yanaleta ukakasi mzito sana katika jamii. Mambo ya kifamilia na mambo ya ukoo ni mambo ambayo yanaleta ukakasi mkubwa katika jamii. Tena si ukakasi mdogo, ni ukakasi mkubwa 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 katika jamii. Ndio maana pana wengine wakishajipata wakajitengeneza hawataki kuhusiana na mambo ya ukoo, usiwahusishe kabisa. Kwa sababu mtihani unakuja, wewe unaweza ukaelewa kwamba sisi tunachotumaliza sisi katika ukoo wetu ni masala ya jadi. Ukiwapelekea ili wazo au huu mtazamo au ili shauri, wenzako wakakuona wewe ni mchawi, mshirikina, so mkazidi kuchelewa. Mnazidi kuchelewa tu kwa sababu watu fulani hawako comfortable, hawapo ready, yani hawapo tayari kuzinduka na kuamka. Hakika dunia saizi walioamka wako mbali. Lakini pia kadhalika siku zote anayepigwa mawe ni yule ambaye mwenye tabia ya kuwahamisha watu. Yoyote anayewahamisha watu kutoka usingizini, hata kama ni kwa faida yao wenyewe, basi mtu yule huchukiwa. Hata kama wewe ukiwa wasoma shule, anayekuja kukuamsha asubuhi ile shule lazima utamchukia. Kumbe yule anakuamsha kwa faida yako, yule anakuamsha anakupenda. Kwa hiyo hata leo ikitokezea mtu katika familia, katika ofisi, katika makazi, akawa akizungumza masala ya ukweli, akizungumza kauli zilizonyooka, watu lazima watamchukia na watampiga vita, sema jamaa hajafanya mwema sana. Kumbe yoyote anayewahamisha watu, yoyote anayetaka kuwapeleka watu kwenye kheri, basi lazima asipendwe, lazima apigwe mawe, lazima akataliwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ni nasaha zangu moja kwa moja kwamba tuamke na haya mambo. Kwa kifupi ni yapo hivi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Al Habibi Yahya At-Tanzani, ma'as salam wa jazakumullahu khairan.